I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Wakulima wa mkoa wa Mara wametakiwa kuzingatia kalenda ya mazao ya biashara hususan zao la tumbaku ili kuongeza tija, kuboresha kipato chao na kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa.
Kama meneja alivyotoa taarifa yake hapa, jumla ya wakulima 3914 na vyama vya ushirika 46 kutoka kwenye wilaya za Serengeti, Tarime na Rorya. Wakulima hawa wanalima zao la tumbaku, na kwa mwaka huu, mwaka 25/26, wameweza kuvuna kilo 3,384,024 yenye thamani ya shilingi karibu dola milioni 4.6. Hizi dola ukizijumlisha unapata karibu shilingi bilioni kama 12 ambazo ni fedha ambazo wakulima wanapata kutokana na kilimo cha zao la tumbaku.
Wito huo umetolewa Julai 10, 2026 wilayani Serengeti na mkuu wa wilaya ya Rorya Mheshimiwa Alpha Haule alipokuwa akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi katika mkutano wa WAMACU unaowakutanisha wadau wa zao la tumbaku mkoani Mara. Akizungumza katika mkutano huo, Mheshimiwa Haule alisisitiza kuwa sekta ya kilimo ni muhimili muhimu wa uchumi unaogusa moja kwa moja maisha ya wananchi kuanzia ngazi ya mtu mmoja mmoja hadi taifa. Aidha, aliwataka wakulima kuzingatia miongozo ya kilimo na kufuata ratiba rasmi za uzalishaji na utunzaji wa mazao ili kuepuka hasara pamoja na vitendo vya utoroshaji wa mazao.
Kuhakikisha mnasimamia miongozo ya kilimo cha tumbaku sambamba na kanuni zake kwa wakulima ili kufikia azma ya kusudiwa ya uanzishwaji na utekelezaji wa kilimo cha zao la tumbaku katika mkoa wetu wa Mara. Na kwenye kikao kilichopita tulikubaliana kwamba leo tupate sasa kalenda ya zao la tumbaku kwenye mkoa wetu wa Mara, kwa sababu nalo pia inachangia sana kwenye hasa kupata msimu wa ununuzi wa tumbaku, na kwa sababu watu wanapanda kila mahala kwa muda wao, imekuwa vigumu sana kupata tarehe sahihi ya soko hasa la tumbaku. Na mwaka jana kama mnakumbuka vizuri, kwanza tunashukuru WAMACU kwa kuboresha ile ufunguzi wa soko la tumbaku. Mwaka jana tumeanza mwezi Januari, ingawaje kelele nyingi tulizoshuhudia ni na hasa zilizosababisha pia na tumbaku kutoroshwa ni pale tulipochelewa kufungua, na ninaomba kwenye majadiliano muangalie ninyi wenyewe, lakini mimi kwa uzoefu wangu wa mwaka jana nimeona presha kubwa iko kwenye zile sikukuu za mwisho wa mwaka, hasa kwenye Krismasi na pamoja na mwaka mpya na ufunguzi wa shule. Mwezi Januari tunafungua shule, kwa hiyo mahitaji ya wafamilia ni mengi. Watu wametoka kwenye sikukuu ya Krismasi, wamekuja mwaka mpya na shule zinatakiwa zifunguliwe. Ile pressure inasababisha wakulima wengi hasa wanauza ile tumbaku. Kwa hiyo nimeona kwetu kule Rorya kwenye msimu wa mwaka huu tumepambana na tatizo hilo, na kelele nyingi za wakulima zilikuwa zimejitokeza kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kwenye msimu pia tuangalie timing pia ya msimu wetu.
Hadija yule darasa.
Linatetemeka, wengine wanacheka bila kujua maumivu ndani yake. Kumbe ndani kuna hali ya ugumu wa maisha halisia. Wakasema kwa sauti huku wakicheka sana, "Huyu bibi kapanda dawati hajavaa kufuli bibi."
Wakasema kwa mshangao.
Darasa likalipuka kwa shangwe na makelele.
Kelele kibao.
Gongongo Hadija yule ikawa shangwe darasani.
Stori imewaka.
Mwalimu akasimama, hakupendezwa na hali.
Hapana, hapana.
Akataka kujua ukweli bila mzaha.
Bila mzaha wowote.
Akamuita yule binti, akatoka naye nje.
Njoo huku mwanangu,
kuangalia ukweli kwa macho yake mwenyewe.
Ona mwenyewe sasa.
Oh, yeah, feel it.
Hadija yule.
Hadija yule. Sio mchezo eh.
Sio mchezo kabisa.
Tusicheke wengine kwa hali za ngumu.
Tusicheke.
Leo kwake, kesho kwako, maisha yana fumbo.
Fumbo la dunia.
Akabaini ni kweli, hali ile ipo wazi.
Ni kweli kabisa.
Sketi na shati juu, ndani hakuna kitu kabisa.
Hakuna kitu eh.
Wanafunzi wakasema hii ni kawaida yake.
Ndiyo ilivyo.
Kuja darasani bila kuvaa kufuli
kila siku eh.
Ndiyo maana wanafurahia sinema bure darasani.
Sinema ya bure.
Mwalimu akaguswa, moyo wake ukaumia.
Moyo ukaumia sana.
Akatumia pesa yake bila kusita wala kujivuta.
Bila kusita eh.
Akanunua kufuli na pini kutoka dukani.
Akaenda dukani haraka.
Akampeleka binti maliwatoni kumstiri kwa heshima.
Kumstiri kwa upendo.
Akafunga kwa upole, akalinda utu wake.
Upole mwingi.
Heshima ya mtoto, ya mwalimu na ya wanawake wote.
Heshima kwanza.
Kisha wakarudi darasani kwa utulivu mkubwa.
Kimya kimya.
Na somo likaendelea bila fedheha tena, likaendelea. Deep inside, Hadija yule, moyo ujifunze, Huruma ni bora kuliko
Hadija yule. Jifunze sasa.
Naomba kwa hisani yenu, wana wa MAKU wote na wakulima kwa jumla, muhakikishe mnafuata miongozo ya kilimo cha tumbaku na mazao mengine ikiwamo kalenda za mazao hayo ili itusaidie kupata tija na kuzuia uhalifu wa watoroshaji wa mazao. Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ya Serengeti Bi Angelina Malko alisisitiza changamoto za ucheleweshaji wa malipo kwa wakulima. Alibainisha kuwa baadhi ya vyama vya ushirika vimepokea fedha lakini havijawalipa wakulima kutokana na madeni walionayo katika taasisi za kifedha.
Sisi viongozi tuliopewa dhamana ya kuwaongoza wananchi wetu tunatakiwa tulete tabasamu. Kwa nini nasema hivyo? Ninawaomba AMCOS mliolipwa, tuna wakulima wetu ambao hawana madeni, hawadaiwi, lakini kutokana na madeni mlionayo AMCOS mmeshindwa kuwalipa hao wakulima. Ninawaombeni sana turejeshe au tulete tabasamu kwa hao wananchi. Sijui tunaelewana viongozi wa AMCOS? Hii itawahukumu. Na mgeni rasmi tunapata kabisa hayo malalamiko. Mwananchi hana hatima yoyote wala hana hatia yoyote. Naombeni tulipe wananchi wetu, tulete tabasamu.
Yeah. Hadija yule, Hadija yule, Bongo, tujifunze kimya kimya. Hadija yule, Ngongongo, Hadija yule, Hadija yule, Ngongongo, Hadija yule, Hadija yule, Gongongo, darasa latikisika, linatetemeka. Wengine wanacheka bila kujua maumivu, hawajui ndani yake. Kumbe ndani kuna hali ugumu wa maisha halisia, maisha halisia. Walimu walikuwapo shuleni wanatekeleza.
Ni muhimu vyama vya msingi kuhakikisha vinawalipa wakulima kwa wakati ili kuondoa malalamiko yasiyo la lazima.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa WAMACU ndugu Mwamanyi Range alipongeza bodi ya tumbaku kwa kusogeza huduma karibu na wakulima wa Mara, hatua iliyopunguza umbali kupata huduma hizo kutoka Tabora hadi Serengeti. Awali huduma hizo zilipatikana Tabora umbali wa kilomita takriban 550, sasa zipo Serengeti, jambo linalorahisisha upatikanaji wa huduma kwa wakulima. Akihamasisha wakulima kuongeza juhudi katika kilimo cha tumbaku, ndugu Range alisisitiza kuwa mkoa wa Mara una uwezo mkubwa wa uzalishaji, lakini bado haujatumika kikamilifu. Kwa nini Tabora inatajwa kuwa kinara wa tumbaku wakati Tarime kila zao linamea vizuri? Ni wakati wa wana wa mkoa wa Mara kuamka, kujituma na kutumia fursa hii ipasavyo chini ya WAMACU, alisisitiza.
Kumbe ndani kuna hali ugumu wa maisha halisia, maisha halisia. Walimu walikuwapo shuleni wanatekeleza wajibu, yeah. Wa kwanza kaingia darasani akafundisha bila tabu, bila tabu, akamaliza somo lake mpaka mwisho wa kipindi, mpaka mwisho ya kengele ikalia, muda ukapisha mwingine, tim tim, mwingine wa pili akasogea karibu na darasa lake, anasogea pole pole.
Tabora inatajwa tajwa kwenye kilimo cha tumbaku, lakini kijiografia Tarime ndiyo sehemu ambayo tunasema ni asali ya dunia. Kila kitu kikipandwa kinastawi mkoa wa Mara. Kwa maana hiyo, lengo letu ni kwamba tuibadilishe sasa Mara iweze kuwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, kikao kilichopita kilikuwa kinaunganisha wilaya halmashauri tano, lakini kwa leo kikao hiki kinaunganisha wilaya tatu ambayo ni Serengeti, Tarime na Rorya. Wilaya zilizobaki wenyewe watafanya mkutano chini ya kile chama kikuu cha ushirika Pamba Mara. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao hiki ni muhimu kwa sababu tunahitaji sasa kuboresha huduma ili tuweze kuiendeleza zao la tumbaku. Ndugu mgeni rasmi, hao wanachama ambao unaona mbele yako ndio wanaipa sifa mkoa wa Mara kwa kuingiza mapato yanayotokana na tumbaku. Kwa hiyo ni wadau muhimu. Kwa kipekee niwapongeze wadau wetu.
Enesubya ani omwene nikakesi omunu enesubya ani omwene ikapanda mu mutwe enendo kulya injaga ikapanda mu mutwe enendo kulya injaga ikapanda mu mutwe enendo kubina injaga ikapanda mu mutwe enendo kubina injaga. Bunu yapandire nimbirikira maibuko, bunu yapandire nimbirikira maibuko, ati mugore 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 ija mugore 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 anyeni kwenda maibuko nambo kurugura maibuko nambo kurugura. Salima abirimire mu nyumba, Maimuna abirimire mu nyumba, mayewe tumalingana birima inyumba, sababu ya njaga ikali nyenenda shokari, sababu ya njaga ikali nyenenda shokari.
Naye meneja wa mkoa wa tumbaku wa Serengeti Sostenes Kikwelele alisema kuwa bodi ya tumbaku imefungua ofisi wilayani humo ili kuongeza uzalishaji na kusogeza huduma karibu na wakulima. Lengo kuu ni kuongeza uzalishaji kutoka kilo milioni 3 hadi Kufikia milioni 10. Hii itawezekana iwapo wadau wote katika mnyororo wa thamani ya tumbaku watashirikiana kwa karibu, alisema ndugu Kikwelele.
Ganja mbaya ati nikaturagira kukukesya. Oh, sigo kunyerwa bibaya onyora epangire ntakurora mu.
Kwa mujibu wa takwimu hadi mapema Julai 2026, mkoa wa tumbaku wa Serengeti unazalisha kilo 2,650,846 za tumbaku, huku matarajio yakiwa kufikia milioni 10,526,758 ifikapo mwaka wa 2030.
Sukuma, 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 sukuma. Onyora ninyowe oburandi na machicha, lakini ene imbwira ati nanywa bia namba okwimba bia tamu, bia tamu, bia tamu, bia tamu, bia tamu, bia tamu. Enjaga itali ya kisi, enjaga itali ya kisi. Bangi mbaya, injaga usige, usige, injaga usige, ganja mbaya, injaga usige, usige, injaga usige. Enjaga itali ya kisi bamura. Ije yabutire enjaga mushere abantu mbazawabisha nabo majinyimbo ja dini ati kwetu pazuri abantu mbatawanyika bone. Orora sasa injaga, injaga sio chai, injaga sio soda, injaga sio maji, injaga he injaga oturo kuba kurami nuburuka baba kubusi ati kwa kiuburuka nuwaika ati niburuka amashimo wakati uli ku barabara ya rami. Injaga ino kibangi bangi maya cheze kibangi bangi kipombe pombe maya cheze kipombe pombe kibangi bangi maya cheza kibangi bangi kipombe pombe maya cheza kipombe pombe. Wananiita Chief Maker, mtoto wa Mara.
Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Kibangi bangi maya cheza kibangi bangi kipombe pombe maya cheza kipombe pombe kibangi bangi maya cheza kibangi bangi kipombe pombe maya cheza kipombe pombe bangi mbaya injaga usige usige injaga usige ganja mbaya